Majira saa 3:15 tukaona banda nyuma linafuka moshi na kuwaka moto. Katika juhudi zetu watu tukaitana wote wafanyakazi wa Msamvu stendi, tukaanza kwenda kuzima moto huko nyuma kwenye hilo banda. Baada ya kwenda kule moto kawa unatuzidia. Huku wengine wakawa wafanya jitihada kupiga simu fire ili waje kuzima huo moto kutusaidia. Tujajua chanzo ni nini, yake ili banda tuliona lilikuwa la mbao labda la mama ntilia lilikuwa linawaka, lisau labda jiko ndani likawa linawaka moto. Umeona?
Leo majira ya saa 3 kuelekea saa 4 vibanda vya huku nje moto ulizuka bila kujua nini chanzo chake. Lakini wadau hapa Msamvu tumeweza kuanza kupambana kwa juhudi zetu, lakini namna tulivyokuwa tunaendelea kupambana kuzima ule moto, kwa bahati nzuri kwa kushirikiana na Jeshi la Zimamoto Tanzania wakaweza kufika. Tumepambana kwa namna moja au namna nyingine kwa kushirikiana nao sambamba kabisa kwa nguvu zetu wananchi au raia wa hapa Msamvu, pamoja na kushirikiana na zimamoto tumeweza kufanikiwa kuweza kuzima moto. Ni kweli mali nyingi za wafanyabiashara zimeweza kuteketea, ikiwemo sambamba na maeneo yao ya kufanyia biashara, yani maana yake vibanda vyao vimeweza kuteketea, lakini tunashukuru Mungu tumeweza kufanikiwa kuweza kuzima huu moto.
Kama mnavyoona, tuwashukuru wenzetu wa fire wamefika kwa wakati, lakini vijana wa hapa nao wamefanya kazi ya ziada kwa kuokoa mali za watu, lakini pia na kuuzima moto kwa kutumia ndoo. Hilo jambo tunashukuru sana watu wa fire, wamefanya fasta kama unavyoona kazi zao wanavyozifanya, na wanaendelea kuzima moto upande wa kule ambako unaendelea kuwaka, lakini maeneo ya huku kote umezimika. Tumefanikiwa kwa kiasi fulani, lakini bado tunaendelea kutoa jitihada namna ya kuzima moto. Na hasa tu wafanyabiashara wanajisahau sana, wanavyoondoka wahakikishe kila mahali pamekaa sawa sawa, ndipo wanaondoka. Lakini wakiacha vitu holela holela, matokeo yake ni haya. Hapa hatumtafuti mchawi. Uchawi ni sisi wenyewe ambao tunafanya biashara kwenye maeneo haya, kutokuwa ukamilifu wa mambo kwenye maeneo haya ya biashara. Sasa tunaasa tu wafanya biashara hawa wafanye biashara kwa amani, wafanye biashara kwa uangalifu, ili kuondoa hii adha ya kupotelewa na vitu na kuharibika kwa vitu kama hivi. Hapa watu wamekula hasara, watu wanaanza upya kutafuta tena mali nyingine, kutafuta hitaji, ni kitu ambacho kwa kweli hakifai.
Saa 4:01 tulipata wito tukio la moto wa vibanda vya biashara ambavyo viko maeneo ya stendi kuu mabasi ya Msamvu. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji pamoja na wapiganaji tuliweza kufika katika eneo husika la tukio ambao ni Msamvu, kwenye vibanda ambavyo vilikuwa vinateketea na moto kwa kutumia gari mbili. Tulifanikiwa kudhibiti moto huo kwa maana kwamba kuna vibanda ambavyo tulikuta vimeshaanza kuungua, vibanda karibuni kama 8 9 vilikuwa vimeshaanza, ila kwa kushirikiana na wananchi pamoja na wapiganaji waliweza kudhibiti moto huo usiweze kuleta madhara kwa vibanda vingine ambavyo vilikuwa vimeunganika. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumefanikiwa kwa asilimia 90 kuweza kudhibiti moto huo, kwa sababu moto huo haukukuwa na madhara ya vifo wala majeruhi mpaka kwa dakika hii. Ila kwa uharibifu wa mali kuna baadhi ya vitu ambavyo vimefanikiwa kuokoa na kuna baadhi ya vitu kwa bahati mbaya kwenye maduka vimeweza kuathirika kwa moto huu.